Furaha adhabu wataipata watu siku ya Kiyama. Miongoni mwa sababu ambazo kwamba watakwenda kuchomwa nazo ni kuiweka furaha mahali pasipostahili furaha. Sasa hivi kwa masikitiko makubwa, kabla ya kumpa mwanadamu tabia kama hii ya kufurahika au tabia ya furaha, kwanza amejipamba nayo yeye mwenyewe katika sifa zake tulivyoambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lallahu ashaddu farhan bil abdi idha taba ilayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafurahika zaidi kwa mja anapomkosea kisha akarudi kwake kuomba msamaha kuliko mwanadamu anapopoteza kitu chake cha thamani akawa yakizengea kwa hali yoyote pale anapokipata kwa ile furaha mpaka akasema alhamdulillah, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Baada ya kuzungumza maneno ya sawa akabadilisha akawa ni kufuru, lakini kwa furaha akatuamrisha haswa katika Qur'ani, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrah. Tena mwisho akamalizia akasema huwa khairun mimma yajma'un. Lakini ajabu kubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu hapa anatuamrisha katika aya nyingine, Mwenyezi Mungu asema la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Aya ya kwanza Mwenyezi Mungu asema qul, waambie wewe Muhammad au ummati wako, bifadlillahi, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Fadhila za Mwenyezi Mungu ni nyingi kwa mwanadamu. Ule kwamba wewe Mungu ni taufiki ya kufanya ibada ni fadhila. Wanazuoni wakatafsiri bifadlillahi ni kila kitu ambacho kwamba ulikuwa huna ukawa nacho, ni fadhila ya Mwenyezi Mungu. Ilikuwa ni maskini, Mwenyezi Mungu akakujalia ukapata pesa, basi bifadlillah. Alikuwa hauna cheo, Mwenyezi Mungu akakujalia ukapata mamlaka, basi bifadlillah. Alikuwa huna mtoto, Mwenyezi Mungu akakujalia ukazaa, bifadlillah. Ilikuwa hujaoa, Mwenyezi Mungu akakujalia ukaoa, bifadlillah. Kisha wa birahmati, na kwa rehema yake Mwenyezi Mungu, fabidhalika, kwa sababu hiyo au kwa mambo namna hiyo, falyafrahu, Waislamu na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ujumla ni lazima. Hapa katika wanazuoni wanasema kwamba imewekwa fi'l mudhari, lakini bimaana fi'l amri, manake fafrahu, zifurahikieni fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema yake. Kisha katika aya nyingine ya Suratul Qasas Mwenyezi Mungu atueleza kisa cha Qarun alipokuwa yajifakhirisha kwa watu wake, wale watu wake wakamwambia la tafrah inna Allaha la yuhibbul farih, usiwe ni mwenye kufurahi furahi sana bwana, Mwenyezi Mungu apendi wenye kufurahi sana. Huku Mwenyezi Mungu atuambia tufurahikie na tuwe na furaha. Akisema Qur'ani yenyewe yajibomoa, huku mwatakana mfurahike, huku mwatakana Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufurahika. La, ukisoma kwa undani Mwenyezi Mungu aliposema faliyafrahu, furaha ambayo kwamba ameamrisha Mwenyezi Mungu ni nyingine, na furaha ambayo kwamba haipendi Mwenyezi Mungu ni nyingine, na zote zinaitwa furaha. Furaha ambayo kwamba ameamrisha Mwenyezi Mungu ni alfarahul mahmud, ni furaha ambayo kwamba yenye kushukuriwa. Umeifunga Ramadhani kwa salama, sasa hivi kwa mshukuru Mwenyezi Mungu, faliyafrah. Umeanza Ramadhani mpaka leo hujashikwa na maradhi hata siku moja, hudaiwi hata siku moja, basi faliyafrah. Leo siku ya Eid imekuingilia, umeamka salama, umeamkiwa uko hai, ukapata na kutoa zakatul fitri, na ukaja ukaungamana na Waislamu wendani wako mkaswali Eid, faliyafrah. Furaha aliyoamrisha Mwenyezi Mungu ni ufurahikie kila kitu ambacho kwamba kitakukurubisha wewe na Mwenyezi Mungu. Muislamu atakaniwa afurahike akimwona asokuwa Muislamu amesilimu, lazima Muislamu afurahike, faliyafrah, kwa sababu ni rehema ya Mwenyezi Mungu. Muislamu lazima afurahike unapomwona asi ameacha maasi, mtu alikuwa mlevi akaacha ulevi, lazima ufurahike, kwa sababu ni rehema ya Mwenyezi Mungu imempata yule bwana akawa ni mwenye kuacha ulevi. Na njia yoyote, mwenzangu alikuwa na mitihani, alikuwa na matatizo, Mwenyezi Mungu akamuondoa furaha. Adhabu wataipata watu siku ya Kiyama. Miongoni mwa sababu ambazo kwamba watakwenda kuchomwa nazo ni kuiweka furaha mahali pasipostahili furaha. Sasa hivi kwa masikitiko makubwa, Kuna watu wanafurahika, pengine sisi tulioko hapa, kuna watu wanafurahika, alhamdulillah, Ramadhani hii bwana imenipitia vizuri, nimefunga siku zote, sijaumwa hata na kichwa. Lakini kuna mwenzako aliyoketi pembeni na wewe ana furaha, amenunua kanzu mpya, amekuja kuswali Eid, amekuja saa moja pengine hapa au kuanzia baada ya alfajiri yuko hapa, lakini furaha yake ni kwamba ule mwezi wa kumwabudu Mungu kila saa, ule mwezi wa kuepuka maasi ushamalizika, sasa hivi ni kufanya utakalo. Ndio inna Allah la yuhibbul farihin. Mwezi mzima mimi sijaonana na msichana wangu, sijaonana na mwanamke wangu, kwa sababu tunaiheshimu Ramadhani. Lakini leo nataka kulipiza kazi ya mwezi mzima, na mwezi mzima mimi sijalewa, sijatumia ulevi wangu, sijatumia uraibu wangu, lakini leo, hata sio leo, kwa masikitiko makubwa, jana tu kulipofika takbiri ya baada ya maghrib, basi kila mtu ashaika oda, message zishatumwa, simu zishapigwa, barua zishapelekwa, ikiwa simu haipatikani na salamu zishapelekwa. Ndio inna Allah la yuhibbul farihin. Tumeipeleka furaha pasipo mahali pake, ndio utapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata mahali ambapo kwamba sisi tunatakana tufurahike, Mwenyezi Mungu hututolea huzuni. Walillahi al-mathalul a'la. Mambo ya katika Uislamu kuna mambo mingi yenye furaha, ikiwa mojawapo ni harusi. Harusi ni jambo la furaha, watu wafurahike. Je, furaha yetu ya harusi tunaitumia kwa njia gani? Tunaitumia kwa njia ambayo kwamba inamridhisha Mwenyezi Mungu au njia ambayo kwamba inamkasirisha Mwenyezi Mungu? Kwa kuwa tunamkasirisha Mwenyezi Mungu, utapata harusi kubwa na furaha tele ndani yake, lakini na maasi tele. Baada ya wiki mbili, wiki tatu, bibi harusi tayari ashafunganya virago na rejea kwao. Ni nini yule mume hatuwezani mimi naye? Pale mahali tulipoweka furaha pasipo mahali pake, Mwenyezi Mungu akaitia huzuni bila sisi kujua. Na ndio mfano wa siku ya Eid. Siku ya Eid ni siku ambayo kwamba kila mmoja anayekuja hapa anakuja kutarajia kwa kupata malipo mema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatarajia zile fadhila za Ramadhani leo ndio aje kuzipokea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kaambiwa man asallaha yawmal Eid fakaannama asahu yawmal wa'id. Kosa moja utakalolifanya katika siku ya Eid basi ni sawasawa na unalifanya hilo kosa yaumul waidi, siku ambapo kwamba watu wamesimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena hapa Waislamu ndio tunakosea sana. Wale asalafu saleh, watu wema waliotangulia, ilikuwa mtu ikifika siku ya Eid ni siku ya furaha, lakini bado anaonekana kwamba yeye ana huzuni katika uso wake. Yajilazimisha kufurahika, wenyewe wasema nailazimisha ile furaha, lakini bado huzuni imenijaa katika moyo. Kwa nini? Yailazimisha furaha kwa sababu siku ya Eid ni siku ya furaha toba, lakini huzuni zilizomjaa katika moyo ni kwamba zile fadhila, ile moja alikuwa akipata kwa 70 ndani ya Ramadhani, sasa hivi hatopata tena. Sisi wa sasa ambao kwamba ni tunajiita kwamba almuasira ni zama zilizoendelea au ni ulimwengu wa kisasa, tumegawanya mara mbili. Tumegawanya, kuna Mungu wa Ramadhani ni mkali. Ramadhani mtafute mraibu wa aina yoyote, mtafute mlevi wa aina yoyote, mwambie bwana vipi, hakuna hata chupa moja. Mwambie wewe Mungu hataki mambo hayo. Mwambie vipi leo hakuna date, hamwendi baharini leo, hamwendi mahotelini, hamwendi kasino, hamwendi kadha. Kwambia Ramadhani bwana. Maana yule Mungu wa Ramadhani ukifanya mchezo wa kuchapa hapo hapo. Lakini kuanzia siku ya leo au kuanzia usiku wa jana, wengine wataanzia sasa hivi, wengine tushaanzia kuanzia jana kwa masikitiko makubwa. Na Mwenyezi Mungu atuambia la tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi' khutuwati shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Sisi tunajidai kwamba shetani ni adui yetu. Kila mtu hapa akitaja shetani kabla ya kuswali, kila mmoja anasema a'udhu billahi minash shaitani arrajim. Najilinda na shetani bwana, sina haja na shetani mimi. Lakini tunamwafiki katika matendo. Kwa maneno hatumtaki, kwa maneno tunamwapiza, kwa maneno tunamlaani, lakini kwa vitendo tunamuonyesha kwamba ni sisi na wewe kufa kupona. Na ukitaka dalili angalia katika siku ya leo. Ramadhani mzima shetani Jitahidi kufanya ibada, ndio sasa pia umuogope. Kwa hiyo katika furaha ni lazima leo tuangalie sana. Furaha tutakayofurahika leo ni furaha yenye kushukuriwa mahmud, au ni furaha ambayo kwamba itamkasirisha Mwenyezi Mungu? Ikiwa itakuwa ni furaha yenye kumfurahisha Mwenyezi Mungu, wataka kuijua kipimo chake, angalia lile unalolifurahikia liko katika kiwango gani, liko katika fadhlillahi au rahmati, moja katika hao mawili. Lakini ikiwa litatoka katika mipaka, wengine leo watafurahika kwa sababu ya maasiya, wengine leo watafurahika kwa sababu ya kufanya madhambi. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man asa Allah wa huwa yadhhak dakhala an-nara wa huwa yabki. Watu watakaoadhibiwa wengi siku ya Kiyama au ndani ya moto wa Jahannam sio watu waliofanya makosa. Tusiseme kwamba sisi sote tumefanya makosa basi tutaadhibiwa sana siku ya Kiyama. Kuna wengine Mwenyezi Mungu atawaambia ingieni peponi bighairi hisab. Kuna wengine watapata shafaa za manabii. Kuna wengine katika wenye makosa watapata shafaa za watu wema. Kuna wengine wataombewa shafaa na watoto wao waliokufa wakiwa katika maji, wakiwa katika uchanga. Kila mmoja ataokoka kivyake. Lakini kuna ambao kwamba ni lazima waingie motoni, ni yule anayefanya maasi na huku akiyafurahikia, maana yake akijifakhiri nayo. Leo siipati ile picha leo. Mwezi mzima alhamdulillah nimetengeneza mwili kisawa sawa, nimefanya mazoezi ya kutosha, lakini leo nataka nifanye, leo nataka mwili utumike bwana. Wenyewe wanakuambia leo ndio siku ya kula ubarobaro. Ramadhani ishamalizika, tulikuwa wazee katika Ramadhani tukivaa makanzu kila saa na vikoi na matasbihi, kofia haitoki kichwani, hutambui mzee nani wala kijana ni nani. Lakini leo hata wale ambao kwamba si vijana utawapata wanaingia katika makundi ya vijana vile. Ule kijana si tutasema hana akili, ule mtoto mwenye miaka 25 mpaka 30 tutasema ni barobaro. Ule ubarobaro ni mojawapo katika njia 40 za wazimu, na kila barobaro na wazimu wake. Kila barobaro na wazimu wake. Kuna wengine wazimu, na leo ndio utaona wazimu wote sampuli 40 utaziona leo. Wengine utawapata katika kunyoa. Ukimwangalia Ramadhani aliponyoa na leo utamwona tayari ashakuwa chizi, hata mwendawazimu hawezi kunyoa hivyo. Wengine utaona katika mavazi, wengine utaona katika mambo ambayo kwamba badala ya kuongeza damu au kuongeza nguvu katika mwili, yeye anakwenda kuudhuru mwili wake. Kila mmoja. Mwingine leo kazi yake ni kwenda kutafuta madeni na kutafuta maskani mzuri mzuri zenye wanawake wazuri. Leo ndo wazimu 40 zote zinadhihirika. Hawa ni barobaro. Hayo na wewe mtu mzima yule aliyehesabiwa kwamba yuko katika njia 40 za wazimu ni barobaro, sio mzee, sio mtu mzima. Miaka 60 70, akiona barobaro anapigana kumbu vidukani na yeye yuko humo humo. Saa 10 kila mmoja anateremka baharini, vijana Yesu ndio wanakwenda kuenjoy kule ujana, utapata na wazee ndio wako mbele. Na katika mshairi anatuambia idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fala talumi sibyana fihi ala ras. Sisi hao wazee ndio wametuonyesha sisi vijana ya kwamba furaha zinapatikana upande huu. Wale salafu saleh walikuwa wazee wao wakiwaonyesha, ukitaka furaha swali, ukitaka furaha soma Qur'ani, ukitaka furaha lete dhikri, ukitaka furaha ni kwa usiku uombe istighfari. Lakini wa sasa wanatuonyesha kwamba ukitaka furaha vaa jinzi kwanza, kisha uliteremshe chini kidogo, kisha utie na raba, hujulikana wafanya kazi pawaleti limeinuka kule mbele, atakwenda kupanda ile migogo ya stima kule mbele ishike kama koleo, hujulikani. Watu wakikuona hukukimbia leo, asije akatupigana koleo zake. Baba leo ana watoto wawili watatu, pengine maana hasa shadidi, baba hakuwa na wajukuu, ni babu haswa. Akienda kinyozi anafuatana na wajukuu zake na watoto wake, akienda yeye ananyoa vile anavyotaka kama hudhud, chini hakuna kitu, juu ameacha kishungi. Ule mtoto anaona kumbe kunyoa vizuri ndio hivi. Saa 10 watoto lazima wakatembezwe, watoto lazima utie furaha katika nyoyo zao, kwa sababu leo siku ya furaha. Lakini kuna sehemu za furaha ambazo kwamba zimetengenezwa kisheria. Wanaume hawaingii isipokuwa ni watoto.
Kina mama wanaingia na heshima zao, kila mmoja na jalbabu yake, mwenye ninja, kila mmoja amejistiri vizuri. Hakuna kukoseana heshima pale ndani, hakuna kukoseana adabu, hakuna masala ya kichochoroni wala nini, kila mahali kuko wazi. Lakini tutawachukua watoto, tutawapeleka mahali ambapo kwamba hakutambua ni mwema wala muovu. Walioko pale hatambuliki paa ni upi wala simba ni upi, hatambulikani paa ya mwinda simba wala simba ya mwinda paa. Kila mmoja yuko malindoni, maanake kila mmoja atashika sasa, atashika sasa. Ule mtoto anaona kwamba kumbe kwenda katika matembezi yale mazuri ya heshima ambayo ndani yake
Ukiingia pale kuna watu wanashidi,
ndani yake kuna washo wa kasida mzuri mzuri, ndani yake kuna washo wa nashidi za taqwa Allah na nini. Anaona kwamba huku sio kwenye furaha. Kwenye furaha ni kule baharini, kwenye madisko, ni kule kwenye mahoteli, kwenye wanawake wenye kutembea uchi, ni kule baharini watu wanapokwenda kutongozana. Anaipeleka furaha ule mtoto mahali ambapo kwamba sipo, mpaka kiinukia Mwenyezi Mungu anamjalia pale pale alipopeleka ile furaha yake, kumbe mwisho wake au matokeo yake anakwenda kuipata huzuni. Kwa hiyo tuangalie katika siku yetu kama hii, haina faida tufanye kazi mwezi mzima, tena kazi mzito. Sasa hivi kila muuliza atakwambia nimechoka kwa Ramadhani, kila siku ilikuwa silali, kila siku ilikuwa akisoma Qur'an. Sasa wewe uko tayari machoko yako na kusoma Qur'ani kwako na kutolala kwako kwa sababu ya tahajjud, zote usiharibu kwa kazi ya siku moja. Ni lazima tupime tutafurahi furaha ya aina gani. Qul bifadlillahi birahmatihi falyafrahu, tufurahini kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na kwa rehema yake. Inshallah Mwenyezi Mungu tumuombe atupe furaha, furaha zilizo njema fi dunya wal akhirah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika.